Wenye inafaa watu walilie ni wabunge.
Which is good. But for the wabunge to react, people have to be displeased with it. So wanaenda kwa street wanasema hatutaki because wabunge wanadanganya.
So
Tumeongea na watu wetu, wewe umesema hapo wabunge wameenda wameongea na watu wao, watu wao wamepitisha. But watu wao wako kwa street wanasema sisi hatutaki.
Hadi jana Nyahururu.
Unajua hii kitu mambo ya finance bill, kitu ya kwanza Obinna, Ruto ni mjanja. Ruto ni mjanja kwa akili. Ile kitu ingekuwa secret, hakuna mbunge angevote yes. Hakuna hata mmoja. Akaweka ile kitu aone nani anataka kuvote yes, nani anataka kuvote no. Hata sasa kuna wabunge already amekosana nao. So inafaa kila mtu aenda lilie mbunge wake.
Walishalia, wabunge wamefika pale, now sisi ndo kuambia ni aje tumeweka hapa because of this.
Obinna. Obinna. Obinna.
Yep.
Power is belong to people. Waliandika katiba kwani walikuwa wasenzi ama wakujua kwa nini wanaandika katiba hii? Umepewa jukumu na nguvu na katiba lenu, unangoja kulilia mbunge wapi? Kama hizi sikia, ingia parliament. Na hii tunafanya. Kama wabunge hatasikia, tuingie State House, tuuliwe wote huko. Kwa sababu katiba inasema ya kwamba mimi ndio mdosi ya rais. Hiyo ni katiba. Ruto si mdosi wangu, mimi ndio mdosi. Mimi ndio mdosi wa mbunge. Na mimi ndio mdosi wa gavana. Na hapa Kenya yetu tunasahau. Ndio maana hawa vijana wameshasoma katiba. Mbunge akikuja na ujuaji unaulizwa mahali fulani inasemaje? Umenipata? Ndio maana walikuwa na kiburi siku ya Jumanne. Ifikao siku ya Alhamisi wakaona tuko serious sasa zaidi. Siku ya Jumapili wakaanza kuchange tone. Tunaweza kana nani? Tuko 20 million. Kama rais anataka kutukalisha State House watu milioni 20, kila mtu ataongea na jibu kila mtu swali yake. Katiba hii ambayo iliandikwa, tutatumia katiba. Si nguvu yetu, katiba ndio nguvu yetu. Si maandamano ya vita. Hakuna mtu anabeba, unabeba mawe kwenda wapi? Kenya ni letu. Wale watu ambao tuko nao na issue ni wabunge na mheshimiwa rais na mawaziri. Kwa sababu mawaziri wanafanya matakwa ya rais. Mnapata? Wabunge wanafanya matakwa wa rais na viongozi wa vyama zao. Obinna, hapo ndio tuna shida.
Kuna waziri mwenye anakuja leo.
Wachana nayo bwana, usitaje. Wote wanafanana.
No, nataka tumpatie maswali zote. Atakaa hapo. Maswali zote zinafaa zikuje. I'm hosting Moses Kuria tonight.
Wote wanafanana. Kwanza ni kama Moses vuguvugu juu yako wapi? Kama Moses kabisa. Ajua ana support huku. Ako tu. Akiona Obinna ambaye analima Obinna leo, kesho anakuja kwa mjukuu, alafu kesho tena anarudi Obinna. Hayuko, amechanganyikiwa. Moses Kuria usihesabu. Ni wamechanganyikiwa. Usihesabu Moses Kuria mahali unasaba mawaziri wapi? Anasaidia nini hiyo doketi yake? Anasaidia nini? Mtu anafaa kukua industrial area pale kwa wanafaa kukua kule kwa nini?
Atakuja kwa hiyo hot seat.
Lang'ata prison kwa pale nini? Women. Ndio baada anatembea nayo kupewa kazi. My friend, hii Kenya hatuwezi fanya mchezo. Ati Obinna sasa ni mdosi wangu, mjukuu akiua, mjukuu anakuja kuamlia Obinna. People like Moses Kuria hawafai kukua katika kwenye mambo ya uongozi wa taifa hii. Wanafaa kukua washakula wapere waende nyumbani watulie. Kuna vijana wengi. Kwani kuna vijana Kiambu ambao anaweza chukua nafasi ya Moses Kuria? Ni nini Moses Kuria anawakilisha pale katika hiyo docket ambayo amepewa? Hakuna. Mambo ya PR na kuja kudanganya watu. Tunataka watu serious. Na seriousness ni hii. Come kesho on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Nafikiri serikali itakuwa wameshajua ya kwamba tuko serious sasa hivi. Kwa sababu tutafanya hadi usiku. Tuko serious. Hii mahali ya kuja kutu blackmail hapa. Ati wanatuitia nini? Kama rais anataka kutuita na wabunge, waangushe financial bill wote. Waangushe financial bill waende chini, alafu avunje baraza mawaziri. Vijana 50, serikali 50. Tunagawana kila kitu 50-50.
Alright. Umesikia Mosh? Sisi kesho tuko barabarani. Sisi tuna reject finance bill. Tuna hope kuja utujoin. Tuko hapo mapema. Babu atatufungulia mlango ya parliament asubuhi na mapema. Sisi hatutaki watu wanajaribu kuandamana na sisi online ati kwa TV.
Omosh, wewe na tunaona umetufanyia ile kitu.
Mimi nimesema mimi lugha yenye mnaongea ndio mimi sielewi. Na
Unakuja kuongea kwa nini? Usikuje kuongea.
unajua ile yetu tulikuwa tunajua, tukiambiwa hivi tunajua kuna venye mambo inafanya nini naenda. Nimengoja, nimetega sikio nikangoja mheshimiwa mwenzangu aniambie hii mambo tunaongea ni inamaanisha hii na hii na hii. Sijasikia.
Kenya najaribu kumaanisha Omosh. Hatutaki hooliganism kwa maandamano. Ya nini? Unajua hii mambo ya kuja kusema turushe tear gas, turushe ya nini? Tumefanya maandamano ya mawe. Hadi hatujafaulu. Tumefanya yetu ambayo ya amani, tumekaribia gate ya State House. Wao hiyo yao ya mawe haijawahi fika hata pale nini Serena Hotel. Haijawahi fika. Yetu yenye haina mawe imeenda State House kwa gate. Tena gate A.
Mnafanya vizuri.
Mahali rais anaingilia.
Fikeni gate B.
Gate B sasa B ni nini? Kama A ndio tumeingia. So hii tuko serious.
Omosh.
Na hii maana hii nataka kuambia mambo ya ukabila tutoke ndani. Hii siasa ya ukabila ndio inafanya tunakuwa maskini. Tutoke ukabila. Mwamuzi anataka kujua Godha, sijui hii Godha anakuja kugodha na nani? Si anajua kina anataka.
Sasa hapo mambo ya wakabila inaingiliana aje hapo?
Wachana mambo ya Godha. Wachana Godha. Hii is Godha sijui nini, wachana Godha. Wewe kama ni maandamano, mimi ni mzazi Obinna. Wakati Mheshimiwa Rais anataka kupunguza ile fedha ambayo anafaa kulipa kusomesha mwanangu, kwa nini nisiende maandamano? Bado unangoja lugha. Na hii ni fedha ambayo katiba imeweka hapo, na mimi pesa zangu mimi ndio mlipo ushuru. Sasa rais
Vijana endeni maandamano. Tuko nyuma yenu.
anapunguza kwa maslahi yake binafsi. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo.
Okay. There you have it. Omosh, last words.
Oh, mimi vijana waende maandamano, tuko nyuma yao. Tuko nyuma yao. Mimi venye nilisema nitaamuka asubuhi, nifanye moja mbili tatu, nitawaona. Nitawaona venye wanafanya maandamano yao. Sisi pia tulifanya maandamano na vitu penye tulifika, vijana wachukue na hapo. Sasa wacha sisi tumezeeka tukae chini, wa vijana wafanye nini? Wafanye kazi. Tuko nyuma yao.
Oh.
Mimi sina mambo mengi, tuko nyuma yao.
Okay. Sawa.
Kama baba yangu akiniambia niende nitaenda. Lakini sijasikia usiku.
Kwani Musa anafanyia maandamano Raila Odinga?
Bado mimi nimeongea kivyangu.
Anafanyia Raila Odinga maandamano?
Nimesema kivyangu.
But from what you said, it's like you're doing it for Baba.
No bwana.
You're not doing
No, no,
Yeah,
it for.
no, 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 no,
anafanyia Raila Odinga. Raila Odinga anatushukuru sisi.
Umesema Baba akikwambia uende.
no, no, no.
Yeye anaambia ngoja Raila Odinga amwambie aende maandamano. Kwani anafanyia Raila Odinga maandamano?
Bwana, tumeenda maandamano, unga katoka from 240 hadi 100.
Unga gani inauzwa? Unga ya kupikia nguruwe ndio inauzwa 100.
Tukaenda maandamano, bei mafuta ikafanya nini? Ikarudi chini. So watu wenye maandamano nimesema na wa support. Ni tuko nyuma yao. Wafanye maandamano.
Okay.
Iko kwa katiba kufanya maandamano. Niko nyuma yao. Na venye kesho asubuhi nitaamuka asubuhi na mapema. Nichukue matawi. Nikae kwa kiti yangu. Nichukue remote niwaone.
Ndio huko siasa maisha bwana.
Juu mimi najua tuongee tu kweli. Ipite isipite, kila mtu ataumia.
Unajua hizo ndio narrative, hizo ndio dhana, hizo ndio dhana tunajaribu kutoa hapa.
Hakuna bwana, hakuna, no, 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 no.
Hizo ndio vitu tunajaribu kuchange.
Hakuna mjukuu, hakuna hapana, hapana, hapana.
Ya kwamba umekaa mahali ati nisipo nifanye nisifanye.
Sio ni sipo.
Tuta dictate.
Nyinyi umesema nyinyi endeni na wa support. Fanyeni maandamano.
Hatutaki support yako.
Fanyeni maandamano.
Withdraw. Hiyo support yako bado.
Wewe uendangi maandamano?
Hatutaki support yenu.
Okay. Final words, Mjukuu.
Unajua kuna mfalme mmoja ukisoma Danieli 3:16. Wakati King Nebuchadnezzar inaitwa Nebukadnezar alijaribu kuwa mjanja sana kwa kina Shadrach, Meshach and Abednego. Na huyu king alikuwa anataka jibu. Shadrach, Meshach and Abednego alimwambia hakuna budi tukujibu. Kwa sababu yale jibu ambayo nataka ya kwamba hatutafanya. So hakuna haja tukuji. Tayari ushajua ya kwamba hatutafa.
Tutafanya.
Ukisoma tena Isaya 41:9 hadi 12, nilikuchagua ama nilikuteua kutoka pembe zote ya mataifa. 10 inasema ya kwamba usiogope, Niko na wewe, nitakushika ili usijeruhiwe. Hayo ni maandiko. So haya ndio maandiko tunataka kuambia hawa vijana wetu pamoja nani ya kwamba wakati huyu king alikuwa anaamini ya kwamba hako na uwezo. Kuna siku ukiteremka chini, ukimaliza hiyo kitabu ya Danieli 3, ukiteremka chini kabisa, kuna mahali huyu mfalme Nebukadnezar alikuja akasema kwamba aabudiwe Mungu ya Shadrach, Meshach and Abednego, aabudiwe. Kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba yeye ndio ametengeneza sanamu ya dhahabu, ya kwamba atafanywa vile anataka. Lakini wale walikataa katakata. Ndio maana sisi pia tuko hapo katika hiyo kitabu ya Danieli 3 hadi mwisho wake. Hatutafanya matakwa ya serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ukisoma Isaya hiyo 41 mstari wa 9 hadi 12, hatutaogopa, na sisi ndio tumeteuliwa kuwakilisha na kubadilisha hii dhana ya hao wakora wanasiasa. Taifa letu lazima ikuwe hapa Kenya. Hakuchaguliwa Mheshimiwa Rais afanye matakwa ya IMF. Hii Kenya sio ya wazungu. Hii Kenya hatuwezi ishi na IMF, ni mkopo ya upumbavu ya kuja kutukula. Tutakubali. Walidhulumu babu zetu, baba zetu, hadi sisi tukaa kitako tuangalie Mheshimiwa Rais akitupeleka tena IMF na World Bank na serikali ya Joe Biden. We cannot allow. Akae tayari kujua kwamba ataua Wakenya wote. Afanye matakwa ya IMF hapa Kenya. Hatutaogopa jinsi maandiko inasema. Tuko hapa kupambana hadi tupate haki yetu. Hii Kenya ni nchi yetu. Hatutaenda mafichoni, hatutahama, hatutaenda wapi. Tuko hapa kuishi. Uzuri ya kwamba sisi wote wadosi, maskini, tunaongea lugha moja, lugha ni Kenya. Watapeli, wakatel, waondoke kwa mamlaka, waende wapumzike. Tutake over. Na wakizidi, tunaambia military, kaeni chonjo. Tutasukuma kila mtu akuwe raia, mtake over. Kila mtu atacheza kwa mlango ya mama yako. Enough is enough.
There you have it. Tomorrow myself I'll be with you guys. Tutakuwa kwenye maandamano. Kesho naingia, mambo ni live. Mapema ndio best. Takuja na mbogi yangu yote. Takuja na baby. Baby, kesho tuko asubuhi na mapema.
Yeah. Asubuhi na mapema.
Kesho tuko pale kwenye street. Finance bill, we are rejecting it. Okay, hatutaki kuwa amended, tunataka izimwe yote. Tuanze from the ground, we build it again. And all those MPs who betrayed us, 2027, we are watching you. So is Gaucho here? Gaucho amefika. All right. So I'm having Gaucho next. And then after Gaucho, I'm having Moses Kuria. So Moses Kuria reached out for an interview today on Obinna Show Live. And I have a couple of questions that I'm going to be asking him. So nataka munisaidie na zingine pia sasa tuziongeze. Between him saying he's going to sponsor the impeachment of the deputy president. We want to know how far that went.
Mwambie ache jika kama hiyo.
Yes, and then oh, tumeguza Riggy G.
Aache jika kama hiyo.
Okay.
Sio Riggy G. Yeye kama Moses Kuria.
Okay.
Ile ofisi amepewa, anafanyia Mkenya nini?
So wacha kwanza nisome maswali zangu ndio uongeze.
Kabla hizo ndio pumbavu akikuja hapa tungepatana ningeuliza kama yeye.
Subiri atakuja, hizo maswali zote tunamweka hapa.
Aache hiyo mambo yake.
Okay? Is his party Chama cha Kazi still active? And what is the agenda now? And what is it doing? What is the motive? Sasa kuna football tournament anafanya around the country.
Ya kufanya.
Ndio nataka kumuuliza.
Wanacheza kwa lake kama wanacheza kwa stadium.
Ndio nataka kumuuliza hiyo. And then pia government achievements zenye imefanya toka tuweke mpaka saizi.
Kuiba pesa.
Wamefanya nini na nini?
Kuiba pesa.
Okay?
Hiyo mpea 100%.
Na pia he went around the country launching the industrial parks. Okay? So nataka kujua hizo parks saizi zinafanya nini and how is it beneficial to Kenyans? Okay? Na pia as a minister of public service, what is the plan that he has for the youth under the public service docket? So hizi ni some of them. Kuna zingine pia tutaongeza vitu kama kwa nini alitolewa kwa ile nini yake akareshuffliwa akarudishwa huku. So zile maswali zote mko nazo za Moses Kuria nataka muzilete. Akikuja tukikaa hapa tunazidiscuss tunamaliza. Lakini kumbuka kesho tunakutana wapi?
Tao ndani ya CBD kileweke
CBD. Mambo ni live, kieleweke. Alright.
hadi siku ya mwisho.
Asanteni sana kwa kuja. Mimi nimeshukuru Omosh.